Salamu za mwaka mpya zikiendelea kuchukua nafasi ni 2020, siku ya kwanza kabisa tarehe mosi mwezi wa kwanza 2020. Hizi ni salamu nikwambie happy new year kama bado hujaipata salamu hii kutoka kwa mwingine yeyote, lakini kama uko salama na njema basi mshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kuifanya siku hii ikawa njema kwako. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu ukaribia kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni mara nyingine tena ambako nakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani, tukiendelea pale tulikoishia, lakini kwa spidi kubwa zaidi kunako mwaka huu mpya wa 2020. Tukitoka 2019 yako mengi tuliokwisha kuyapitia, lakini pia yako mengi ambayo tulishakwisha kukujuza, lakini uliunganisha ama ulifanya nguvu hiyo kuwa kubwa zaidi kwa mwaka 2019. Hakikisha mwaka huu 2020 unaendelea kubaki kuwa salama, lakini kwa nguvu kubwa zaidi ndivyo ambavyo tunakwenda salama. Nahodha na kiungo wa Young Africans Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi amewachimba mkwara wapinzani wao Simba kwa kuambia kwamba wasitarajie kupata urahisi wakati ambao watakutana nao kutokana na wao kujipanga kufanya makubwa kwenye mechi hiyo ya Januari 4 inatarajiwa kupigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambako mara ya mwisho wakati Simba anakutana na Young Africans aliweza kumchabanga goli 1-0, goli lilofungwa na Meddie Kagere MK14 the Terminator. Karibu sana, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari pia nikwambia shukrani sana. Hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa hizi zinawekwa kwa muda mwafaka. Mimi nakuunganisha na taarifa hizi ili kuweza kuzifahamu, lakini una nafasi ya kuweza kuachia maoni yako baada ya kuweza kuisikia. Mkongomani huyo Papy Kabamba Tshishimbi kwa mara ya kwanza ataiongoza Young Africans kama nahodha wa kikosi hicho ama nahodha mkuu wakati wanapopambana na wapinzani wao kwenye mechi hiyo ambayo itakuwa ya ushindani mkubwa. Kiungo huyo ataongoza wenzake katika kutafuta nafasi ya kulipiza kisasi baada ya msimu uliopita katika mechi hiyo mwisho walipokutana na kipigo cha kufungwa goli 1-0 katika mchezo ambao ulimalizika dakika 90, ambako dakika 71 Meddie Kagere aliweka bao hilo baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa John Raphael Bocco ambaye kwa sasa pia amerejea kikosini baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kwa majeraha ambayo alikuwa akimkumba ama kumkabili, lakini kwa sasa akiwa tayari yuko fiti kalikiti kuelekea katika pambano hilo la watani wa jadi, na alicheza kunako mchezo dhidi ya Ndanda akiwa ni kama kutesti kwa mitambo. Baada ya hapo Meddie Kagere akianzia nje ya mabench katika mchezo huo kwa madai kwamba ni maandalizi kuelekea kunako pambano la watani hao wa jadi, kuna kwamba Meddie Kagere endapo kama angecheza pambano hili la Ndanda na akapata kadi nyingine ya njano huenda angeukosa mchezo huu, lakini kutokana na sababu hiyo basi aliweza mwalimu kumwanzisha nje na wakaanza wachezaji wengine ambao waliipa matokeo Simba ya magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Deogratus Kanda, lakini pia Francis Nyambura Kahata ambaye kwa sasa anaonekana kama kuiva zaidi. Homa ya mechi ya watani wa jadi ilimlazimisha kocha Sven kumweka bench mshambuliaji wake kinara wa mabao Meddie Kagere katika mchezo huo dhidi ya Ndanda ambako alipata ushindi. Kagere ambaye amecheza mechi zote za Simba msimu huu na kufunga mabao 9 ameanzia bench kunako mchezo uliopita kutokana na kuwa na kadi ya njano inaweza kumkosesha mechi ijayo dhidi ya Young Africans. Mchezo wa watani wa jadi ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Simba na Yanga, huku wakiwa na wachezaji wanaotegemewa pia wanaweza wakawa kicheko baada ya dakika 90. Kagere ni miongoni mwa wachezaji tegemeo kwenye kikosi cha Simba, ndiye anayeongoza kwa mabao 9 kwa wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kadi 2 za njano. Endapo angepata kadi kwenye mchezo dhidi ya Ndanda, kama angecheza kwenye mchezo huo, basi huenda angeukosa mchezo wa Young Africans siku ya Jumamosi. Kagere ndiye mfungaji pekee wa bao la Simba katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu ambao waliichapa Yanga bao 1-0. Mbali na Kagere pia Mbelgiji Sven amefanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake dhidi ya Ndanda katika safu ya kiungo, tofauti na ilivyokuwa katika mchezo dhidi ya Kino Boys KMC ambako beki Erasto Nyoni alirejea kuna kikosi hicho pamoja na viungo Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, Sharafu Shiboub. Kikosi cha Simba ambacho kilianza kwa jumla ilikuwa ni Aishi Salum Manula, Haruna Jean Tegal, Michael Rasto Nyonyi, Kennedy Juma, Jonas Gerard Mkude, Ibrahim Ajibu, Saidi Ndemla, John Raphael Bocco, Sharaf Shiboub pamoja na Francis Nyambura Kahata ambaye ndiye alikuwa mfungaji bao dakika 13 baada ya kupiga mpira wa foul baada ya kuchezewa madhambi kwa Shiboub ambaye wengi walidhani ingekuwa ni penalti, lakini ilikuwa ni nje kidogo ya mstari wa box la 18. Lakini baada hapo ni kwamba Tshishimbi yeye amesema kwamba yeye anaomba awepo kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuitetea klabu yake iweze kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri katika mechi hiyo ambayo itakuwa ya ushindani mkubwa. Na namnukuu hapa anasema, ninachokiomba ni kuwa niwepo kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuisaidia timu yangu iweze kupata matokeo kama ambavyo tunayahitaji, kwani Simba tunatamani tuwafunge kuweza kulipa kisasi cha mchezo uliopita, kwa maana kwamba ule ambao walikutana kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Aprili kama kumbukumbu zimekaa sawa, na Simba alifanikiwa kupata ushindi katika pambano hilo kwa goli moja, na hivyo Young Africans wanatamani kuweza kufanya utofauti katika mchezo huo ambako kikosi kinaongozwa na Charles Boniface Mkwasa ambaye fahamu Simba vizuri, lakini pia kikosi cha Simba kinaongozwa na Sven Vandenbroeck ambako ni kocha mpya kutoka Ubelgiji, lakini pia kiko chini ya msaidizi Seleman Matola mkongwe ambaye kwa kiasi kikubwa ameichezea Simba, ameiongoza Simba kama kocha msaidizi wa kipindi kadhaa kilichopita. Lakini pia hayo yasiwe sababu, tuangalie siku ya mchezo ni Januari 4, zimesalia siku kadhaa hapa kuweza kueleka mchezo huu utakaopigwa pale dimba la Taifa, ambako pia namalizia hapo kunukuu Tshishimbi anasema tunajua ni mechi ngumu, lakini tutapambana kwa ajili ya kuona tunakuwa bora, tunapata ushindi kwenye mechi hiyo kama ilivyo mechi nyingine, alimaliza mkongomani huyo Papy Kabamba Tshishimbi wakati akieleza kinaga ubaga kuhusiana na maandalizi, lakini nini ambacho wanataraji kukifanya na ambacho huenda kikawa msaada kwao katika pambano hilo, lakini pia kikawapa matokeo, kwa sababu walikosa matokeo kunako mchezo uliopita na wanatamani kuweza kulipiza kisasi na kufanya vizuri. Charles Boniface Mkwasa kidogo tumtazame na kile ambacho anakisema, lakini pia nini ambacho yeye anatarajia kuelekea katika mchezo huo. Kocha wa Young Africans Charles Boniface Mkwasa amesema mechi dhidi ya Biashara United ilikuwa ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kujiandaa na dhidi ya Simba na kuahidi watacheka baada ya dakika 90 Januari 4, 2020 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mkwasa amesema hayo baada ya kusikia malalamiko ya mashabiki wake katika mchezo walioshinda bao 1-0 dhidi ya Biashara United. Anasema shukrani kwa goli la Tariq Saif baada ya kuingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya David Jumba Mulinga Falcao, ambaye pia kumetokea zengwe la hapa na pale, ambako mashabiki wasidhani kiwango ambacho timu ilikionyesha Biashara United ndicho ambacho walikionyesha dhidi ya Simba. Itakuwa mechi ngumu, ila tutapambana iwezekanavyo kushinda. Wachezaji wanakwenda kupata muda kuweka miili sawa baada ya safari kutoka kucheza Mbeya City, Tanzania Prison. Naamini watafanya vyema. Hayo alisema Mkwasa. Mkwasa amesema amewapa mapumziko ya mazoezi kufanya miili ipumzike zaidi na wachezaji wake ili wakirudi kuwavaa watani wao wa jadi Januari 4, 2020 shughuli iweze kuwa nyepesi. Amesema tuna siku tatu zaidi kabla ya kukutana na Simba, hivyo mbali na ufundi wake atautumia zaidi katika mazoezi ya kumpumzisha mwili. Tunakabiliwa na mechi ngumu ya Simba inayotakiwa kuwa vizuri zaidi. Tunachokifanya ni kuwapa mapumziko na kutosha wachezaji wangu. Tuna zaidi ya siku tatu kabla ya mchezo huo, hivyo mbali na ufundi mwingine, sehemu kubwa ya mazoezi nitakayowapa ni kufanya miili ipumzike ama ipumue. Haya anasema Charles Boniface Mkwasa, ambaye amesema mechi hiyo inahitaji akili nyingi na watu wasitegemee aina ya mchezo wanaocheza sasa utakuwa hivyo, wataibuka kivingine kabisa. Watu wasikariri, isionekane kama tumecheza dhidi ya Ndanda, dhidi ya Biashara, na hata mechi dhidi ya Simba itakuwa hivyo, tutaingia kivingine kabisa. Yanga imecheza mechi 11, imeshika nafasi ya pili ikiwa na pointi 24 nyuma ya Simba vinara wa ligi kuu wakiongoza na pointi 34 baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Ndanda, na ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakipeperusha vizuri bendera kunako ligi kuu Tanzania bara na kuhakikisha kwamba pambano linakuwa la mvuto zaidi la watani wa jadi ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi hapa nchini ambao wanatamani kuona nani atakayeibuka mshindi katika pambano hili linaloonekana kubwa na la kuvutia kwa pande zote. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe wakionekana kujipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba huenda shughuli ikawa nyepesi na nzuri zaidi katika pambano hilo, kwa maana kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa majeruhi wamerejea, japo kutokuonekana kwa Miraji Athumani kumekuwa na wasiwasi wa hapa na pale, lakini John Raphael Bocco captain ameweza kurejea na alianza kunako pambano la Ndanda na kumaliza dakika 90 za mchezo, ikiwa ni katika sehemu pia za kumuonesha wapi pa kukanyaga, na bahati nzuri ilikuwa ni katika dimba la Taifa. Huenda ikawa pia ni kuuzoea uwanja, lakini pia kufahamu shughuli itakuwaje. Harusi wa mwisho kukanyaga uwanja wa Taifa alikuwa ni Simba. Sasa tutaangalia shughuli Januari 4 na atafanikiwa kuibuka na ushindi. Mwenyeji wa pambano hili ni Simba, kwa hiyo shughuli katika pambano hili zote zitasimamiwa na Simba, na ndio maana leo pia wana mkutano kuweza kuzungumza kuhusiana na pambano hilo na mengine mbalimbali, kuona ni kwa namna gani ya kuingia katika pambano hilo, mbinu pamoja na hali yote. Haji Sunday Manara amemaliza likizo yake na tayari amerejea nchini Tanzania, na huenda hamasa zikaanzia hapo sasa katika mkutano huu utakaozungumza na waandishi wa habari kuweza kuwafahamisha kuhusiana na maandalizi, lakini pia nini ambacho mwalimu amelenga kuelekea katika pambano hili. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami tena baadaye. Ninayo taarifa nyingine ya kimichezo ambayo baadaye na nafasi ya kuweza kukujuza na utaifahamu kwa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi kinaga ubaga kunako yale ya kimichezo na mengine mbali mbali. Lakini kumbuka kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupokea notification ama ujumbe tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Lakini pia una nafasi kubwa ya kuweza kuyaacha maoni yako, nami nina nafasi kubwa kuweza kuyasoma baadaye. Tena una nafasi kubwa ya kuwa miongoni mwa wale watakaotoa utabiri kwenye pambano la watani wa jadi Januari 4, si mbali sana. Leo ni Januari mosi, yaani mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020, siku ya 4 ya mwaka 2020 tutakuwa tukishuhudia pambano hilo la watani wa jadi kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Matangazo ya moja kwa moja pia yatakujia kupitia hapa Dream Online TV.
Itakuwa ngumu sababu hakuna mechi ya Simba na Yanga inayokuwa rahisi. Kwa hii mechi tofauti na sisi wana Simba tunavyochukulia, tunajua mechi itakuwa rahisi kutokana na timu yetu tulivyo, lakini hii mechi itakuwa ni ngumu sana, na tukienda na kujiamini tunakokwenda nako huko inaweza ikatuia vigumu, lakini kama tutatulia kucheza mpira wetu tuliozoea kucheza, naamini Mungu atatusaidia, tutashinda.
Emmanuel Gabriel Mwakyusa, ni kitu gani ambacho linapokuja swala la Simba na Yanga kichwani mwako wakati huo unacheza mpira unakikumbuka sana ukikaa ndani popote uendapo?
Yaani mechi ya Simba na Yanga hasa kwa forward, yani ukifunga unasikia raha sana, na yani na nchi nzima itakujua wewe, lakini ukifungwa nchi nzima itakuchukia wewe, hasa wale wa Simba. Lakini unajisikia raha pale umekaa kwako, unaona umeshinda mechi ya Simba na Yanga. Yaani kama hivi Simba tumemfunga Yanga, umeshinda, unasikia raha kupita kitu chochote, unaona kama hata ligi imeisha, kumbe bado.
Ni tukio gani huji kulisahau kwenye maisha ya Simba na Yanga?
Tulicheza mechi moja hivi hivi ya Simba na Yanga, tulikuwa tuko vizuri sana. Mtu alikuwa akija Taifa amekoswa sana ni goli tatu. Lakini tulicheza na Yanga ambayo ilikuwa iko ovyo zaidi ya hii. Tumetoa draw pale bila bila, afu sisi ndio tukawa tunautafuta mpira. Ndio maana unaona natoa sana angalizo. Isije kaa tumejiamini zaidi kaja kuwa shida kwetu.
Tayari mimi nilishatoa ahadi yangu yani. Kama Simba atapotufunga basi mimi nitanywa nywele zangu yani. Na hawezi kutufunga kwa sababu wao wanajiamini sana kwa kutufunga. Sisi wana timu yetu mbovu, lakini tutashinda kwa timu yetu hiyo mbovu. Mechi ni ngumu, lakini hao wenzetu wamejipanga, najua sasa wanatufunga. Lakini hao wanajipa asilimia kubwa, sio wanatufunga. Yaani wanakuja na ushindi wao, sisi tunakuja tunaenda kupambana. Unaona? Ndio maana nasema sisi tutashinda uwanjani. Hao watashinda toka nyumbani kwao, wanashajipanga, watatufunga nyingi, hawezi kutufunga.
Kwa mtazamo inaweza ikawa sare na inawezekana Simba wakashinda, lakini uwezo wa Yanga kushinda siwapi asilimia kubwa ya kushinda. Sana watakuja, watajitahidi, wanaweza wakapata draw, lakini katika asilimia ya kushinda nawapa Simba kwa sababu Simba wanaonyesha wana timu nzuri ambayo huwezi kusema leo kakosekana fulani ukawa na wasiwasi yani. Umeona, tofauti na Yanga. Yanga kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukamkosa kwenye mechi hiyo ukasema da, leo bwana kutokana na mtu fulani pale hayupo kutakuwa na pengo. Lakini Simba amejaribu kufanya usajili wa wachezaji ambao hata ukimkosa mmoja leo huoni pengo la yule mchezaji pale Simba.
Mechi inakuwa ina ugumu kwa sababu hata nafasi ya kucheza inakuwa ndogo kidogo, kwa sababu kwenye muda wote mnakuwa mnakabana sana. Mechi ambayo hautaki kama unaweza kuwa na ubora katika mechi nyingine, lakini sio Simba na Yanga huwezi kuwa na ubora huo, kwa sababu nafasi ya kucheza hakuna timu ambayo itakupa nafasi ucheze au uonyeshe ubora wako kama walikuwa wanakusifia kwenye timu nyingine, kwenye mechi nyingine. Kwa ikija Simba na Yanga ile swala linakuwa tofauti kidogo, watu wanakaba sana. Kwa hiyo mechi inakuwa na tension sana na kelele nyingi, kwa hiyo ni ngumu kidogo. Kwa hiyo sio rahisi kuwa na mnyonge katika mechi ya Simba na Yanga. Huwezi ukasema mimi leo Simba inashinda au Yanga inashinda. Ni mechi ambayo inategemewa na matokeo uwanjani, ambaye atakafanya kile ambacho kinahitajika kwa wakati ule, basi anapata nafasi ya kufanya vema katika michezo.
Ngade, ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka katika kumbukumbu zako za maisha ya kucheza na Simba ulipokuwa Yanga?
Ninachokumbuka sasa ni namna ya ugumu wa mechi wenyewe. Mechi ya Simba na Yanga ni mechi ngumu. Nakumbuka tulicheza mechi moja, lakini ilikuwa mwaka 2004 nafikiri.
Tulifunga goli dakika ya 89 kama sikosei. Lakini ni mistake moja ndogo imetokea, mtu kateleza, mechi ya mvua, goli limepatikana. Lakini katika muda wa kawaida kucheza ilikuwa sio rahisi kucheza, ambapo ukasema labda kuna watu wanacheza vizuri zaidi. Muda wote Yanga ilikuwa inacheza vizuri, inashangiliwa muda wote. Lakini mwisho wa siku mistake moja ndogo tu inasababisha matokeo mazima mchezo yanabadilika. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli ilikuwa ngumu sana, nakumbuka hiyo mechi ilikuwa ngumu sana, na nakumbuka nilipigwa kura mchezaji bora wa mchezo ule.
Katika akili ya kawaida unasema Yanga Simba anashinda, lakini pia katika akili ya kawaida huwezi kusema kama Yanga anafunga. Umeelewa? Kwa sababu Simba wanashinda mechi zao na sisi tunashinda mechi zetu katika ligi. Tena nashukuru ratiba imeenda vizuri, inakwenda vizuri kwa sababu na sisi kesho tutashinda mechi yetu, nasema tutashinda. Kwa hiyo tunakutana wote katika Yanga atakuwa na nafasi nzuri ya kuongoza ligi na sisi tutakuwa naamini sisi Yanga tutakuwa na nafasi nzuri ya kuongoza ligi na wao Simba watatetea nafasi yao kuwa juu ya ligi. Lakini ukweli unabaki pale kwamba mechi ya Simba na Yanga kwa sasa hivi nikwambia haina uzito wa hivyo. Mimi nakwambia kwa mimi hapa Yanga, mechi ya Simba na Yanga hata mechi ya Azam naiona ngumu. Umeelewa? Hata mechi ya Azam mimi naiona ngumu. Ya Simba mbona mechi nyepesi tu, wala haina matatizo. Wewe nitafute saa 1:30 tarehe 4 hiyo.